Sawa, msemaji, mechi imemalizika, mechi yenye ushindani, mechi ambayo imezungumza vitu vingi vingi vilikuwa vinaendelea kwa namna moja ama nyingine, lakini hatimaye dakika 90 zinamalizika kwa kupata ushindi na mpira mkubwa hapa Benjamin Mkapa.
Kusema kweli, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wametuonesha thamani ya wao kuwa Simba na maana ya wao kuwa Simba. Tumeshasema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba, na hawa wachezaji ndio wenye moyo wa Simba. Wamefanya kazi kubwa sana hii leo. Mechi ngumu, tulisema tangu mwanzo, kucheza na Azam FC yenye kiwango bora walichokuwa nacho hivi sasa, kucheza na Azam FC yenye wachezaji bora, kucheza na Azam FC ambayo ina enjoy kucheza mpira ni moja kati ya kazi ngumu sana. Lakini tuliamini ya kwamba kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa, kutokana na mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu, hasa kwenye benchi la ufundi, tuliamini kabisa Azam anakufa mapema tu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini commitment ya wachezaji wetu, ufundi wa walimu wetu Selemani Matola na Juma Mgunda ndio ambao umepelekea hii leo kupata ushindi mnono namna hii. Sio kazi rahisi na sio kila mtu duniani anaweza kumfunga Azam FC mabao 3-0. Ni Simba Sports peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kumfunga Azam mabao 3, na sio tu kumfunga, kumfunga na kumfanya vibaya, yani kumtawala, yani kumpelekea pumzi ya moto mwanzo mpaka mwisho wa dakika 90. Na quality yetu hivi sasa inatupa ujasiri wa kuamini ya kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri. Na moja kati ya maeneo ambayo walimu wetu wameyafanyia sana mabadiliko ni kwenye eneo la kuruhusu mabao. Hili ndio eneo ambalo lilikuwa linatudhuru kwa muda mrefu sana. Tunakwenda mechi ya tatu hivi sasa pasina kufungwa bao hata moja. Ishara yake ni kwamba walimu wameifanya kazi yao ipasavyo kweli kweli, mabeki wameongezeka ubora kweli kweli, na vijana wadogo ambao walikuwa hawapati nafasi wanapata nafasi, wanaonesha thamani yao, wanapata nafasi, wanaonesha ubora wao, na hatimaye mnyama anatakata kila, yani siku hizi tunashinda kila siku.
Kila siku. Semaji hapo hapo, kwa mfano Shabalala, njoo. Njoo usimame hapo Shabalala. Hivi kwa mfano
Usimuite Shabalala, muite captain.
Captain Shabalala. Nakwambia labda muulize maswali manne au matatu Shabalala. Unaweza ukamuuliza nini kulingana na hichi ambacho kimetokea leo au kingine ambacho labda kipo mbele au kilitokea nyuma?
Tulitegemea pengine Shabalala kwa mabadiliko yaliyofanyika ya benchi la ufundi, hasa kipindi kama hiki ambapo ligi ipo katikati, wachezaji pengine mge drop, lakini badala yake moto umepanda. Labda mtuambie kuna mabadiliko gani ya kiufundi ambayo yamewafanya kuwa bora sana? Hilo ni swali moja kwa manne, tumemaliza.
Sawa, tuangalie mbele Shaba.
Asante, swali zuri. Nafikiri mabadiliko ya mwalimu siku zote yanakuwa na faida pia, kwa sababu kama kuna wachezaji ambao labda walikuwa hawapati nafasi, wakipata nafasi na maana wanaongeza kitu, kwa sababu mwanzo walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho naweza kusema ni kizuri, kimeongeza kitu, na upambanaji pia umeongezeka. Umeona kila mtu ambaye anapata nafasi anapambana. Lakini ukiangalia kama game ya leo, watu wengi waliingia kwa kuamini kwamba tunaenda kupoteza game kutokana na ubora wa kikosi cha Azam na ukweli kwamba wana kikosi kizuri. Lakini sisi kama Simba tulifahamu kwamba umuhimu wa mchezo huu, tunafahamu umuhimu wa mchezo huu. Kwa hiyo tuliingia kwa kuwaheshimu Azam kwamba wana timu nzuri. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kiliweza kutupa matokeo.
Nini mnazungumza na vijana wadogo hawa kina Chasambi, kina Karabaka, kina Barua, kina Duchu, hasa wanapopewa nafasi mechi ngumu kama hizi? Nyinyi kama makontawa wenye hii timu mnawaambia nini ili kutengeneza ile confidence yao?
Ya kikubwa tunaambia usipoweza kucheza mechi na Azam au mechi na Yanga, na maana huwezi kuperform mechi nyingine yoyote, sababu hizi zinaweza kukuonesha kipaji chako. Ni mechi ambazo zinaangaliwa na nchi nzima au hata nje ya nchi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukipata nafasi unatakiwa uperform, uoneshe. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunawajenga vijana wetu wadogo ambao wapo, na kama ulivyoona kwamba wamepata nafasi na kweli wameweza kuonesha kitu ambacho wanacho.
Asante sana. Natosha.
Umalizika vizuri kabisa.
Niko maridadi.
Shaba akapumzika.
Mwacha akacheze na Malaika.
Akasema malaika, Shaba akapumzika.
Sema Malaika naye ameshakuwa.
Twende, amekuwa.
Shaba Malaika amekuwa.
Kwa hiyo Acha bwana.
Aongeze mdogo wake. Hey.
Turudi, ulikuwa unazungumzia wachezaji ambao walikuwa pata nafasi za kucheza, wamepata nafasi za kucheza na wameonyesha performance bora.
Yes, kama ambavyo amezungumza Captain Shaba hapo, hii inaongeza chachu ya upambanaji kwa sababu mchezaji alikuwa haaminiki pengine na walimu waliopita. Mwalimu huyu akikuamini, maana yake lazima uoneshe kwamba mimi nina sababu ya kuaminiwa na mwalimu. Lakini kila siku huwa anasema wewe ukishasajiliwa Simba, maana yake wewe ni the best player katika hii nchi. Yaani wewe mechi za ndani hizi unaweza kucheza against mpinzani yoyote yule. Yaani kitendo, kwa sababu team Simba ndio team namba 1 kwa ubora nchini Tanzania. Kwa hiyo wewe ukija Simba, maana yake wewe ni mchezaji bora. Hivyo una uwezo wa kucheza na yeyote. Hakuna mechi kubwa kwako wewe mchezaji wa Simba. Kwa hiyo hupaswi kuwa na kitete. Wachezaji wa timu nyingine zote ni wachezaji wa daraja la pili baada ya wewe mchezaji wa Simba. Yaani Ladack Chasambi hivi sasa ni mchezaji mkubwa kuliko wachezaji wote wa Tanzania wa timu nyingine. Karabaka ni mchezaji mkubwa kuliko wachezaji wa timu nyingine zote 15 za Tanzania ukisha kuwa Simba. Sasa ukipewa nafasi lazima uoneshe, na kusema kweli tunawapongeza vijana wetu, wamepewa nafasi wameonesha, lakini tunaona namna ambavyo ana improve siku hadi siku. Fred Michael funga funga, leo hajafunga, lakini tazama kash kash zake, tazama alivyolaza kwa viatu mabeki wa Azam FC, tazama ule mkwaju wake ambao uligonga posti, Duchu akaja akashindilia msumari wa mwisho. Tazama namna ambavyo alikuwa ana contain mali, anaiweka chini, anaondoka. Amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana, ame improve kwa kiwango kikubwa mno. Anaonesha ni kwa namna gani Simba Sports Club tuliweza kumtoa Zambia na kumleta akiwa top scorer, na amekuja hapa kufanya kazi yake. Na Freddy Michael Koblan funga funga, kadri anavyopata muda wa kucheza na kuzoea, atakuja kuwa moja kati ya washambuliaji tishio sana. Enzi za kina Meddie Kagere zinakuja kurejea muda si mrefu Simba. Yaani kupata jitu ambalo una uhakika ukienda kwenye mechi atafunga. Ndio Simba Sports tulikuwa na washambuliaji wa sampuli hiyo. Yaani leo unajua katika magoli 4 kuna moja la mshambuliaji wetu anafunga hapa. Kwa hiyo anavyozidi kucheza anazidi kuimarika. Lakini mtazame bwana mdogo, achana na barua, bwana mdogo Mwenda Israel. Shomari Kapombe alikuwa majeruhi, ameanza kurejea taratibu kwenye timu, lakini ametusahaulisha yote Mwenda, kazi kubwa ambayo anafanya yule mtoto. Anapanda, afu kuna technical substitutions imefanyika hilo. Sio kila mtu anaweza akafanya hiyo. Mwalimu anatoa barua, anamuingiza Duchu. Kila mtu anajua Duchu anakwenda kulinda. Kumbe pale mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola walishaona upande ule kule ameingia Sopu. Manake Sopu atakwenda kumsumbua Mwenda. Nafanyaje sasa? Naenda kumuongezea kigingi pale. Umeelewa bana? Sopu anakuwa hatembei tena. Na Sopu maskini ya Mungu akawa kama nani? Hii hapa hii sabuni yetu ile mo nini ile mo soap. Akawa hana shughuli pale mbele. Na kwa nini Mgunda amefanya hivyo? Kwa sababu Mgunda amecheza na Sopu Costa. Kwa hiyo anamjua madhara yake. Kwa hiyo akaenda akamwekea tagi pale, shughuli akawa hana mtoto wa watu. Na yule Duchu ambaye ameingia akaja akafunga goli ya tatu. Unahitaji elimu ya kiwango cha hali ya juu mno kuelewa akili aliyofanya Mgunda na Selemani Matola pale.
Boli limetembea?
Boli imetembea na Simba hii ndo Simba tunayoitaka wana Simba. Simba sasa imerejea. Natamani kama ligi ingeanza upya hivi. Au tunga wale wote ambao tuliokosa kosa hapo katikati. Hii ndo huu ndo muda wao ilikuwa kuwafanya vibaya. Na hapa sasa tumesecure. Tumejihakikishia ama kujiweka karibu zaidi na nafasi ya kwenda Champions League. Sisi ni watu wa Champions League. Wachezaji wakubwa kama hawa tuliokuwa nao wanastahili kucheza Champions League. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi aidha ya kwanza ama ya pili ili twende tukashiriki Champions League. Na Azam FC msimu huu amejitahidi sana mbele yetu, lakini hata Mwanza tungemfunga kama si bwana yule.
Yule.
Tungemfunga Mwanza vizuri, bwana yule aliwaokoa. Sasa leo hakukuwa na bwana yule, tumemfanya vibaya
Kabisa.
Azam hana uwezo wa kutufunga, labda tucheze tumefumba macho.
Sawa, mashabiki wetu pia nao nafasi ya kuzungumza nao.
Tunawashukuru leo wamekuja kwa wingi, wanazidi kutupa support na imani.
Na mimi niwaambie tu ya kwamba Simba yao imezidi kuimarika, na the only thing tunahitaji kutoka kwao ni support yao tu. Wachezaji hawa ni wadogo sana, wanahitaji support, wanahitaji kuona watu wanawashangilia, wanahitaji kuona watu wanawaamini. Wakiaminika wachezaji, mashabiki wakaja wakawashangilia, watoto watafanya kazi tu. Simba itapiganiwa na watu wenye moyo wa Simba, na hawa ndio wenye moyo wa Simba. Tuwatie moyo waendelee kuipigania Simba yao. Simba iko mikono salama hivi sasa.
Kilichopo mbele yetu ni mchezo wa ugenini.
Kilichopo mbele yetu ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Of course moja kati ya mechi ngumu sana na kwenda kucheza Kaitaba, na tumekuwa hatuna matokeo mazuri Kaitaba kwa miaka ya hivi karibuni, almost miaka miwili tumekuwa aidha tukipata sare ama tukipoteza. Lakini sasa hivi tumekula yamini, hatupaswi kupoteza wala kupata sare mchezo wote kwa sababu ya malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tunaondoka kwenda Kagera kwenda kuipigania Simba. Imani yangu kwa namna ambavyo gari limewaka hivi sasa na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua alama tatu.
Inshallah. Una lolote la kuongeza?
Hapana, sina. Tuendelee.
Umeenjoy?
Vibaya vibaya wewe.
Mashine ya kuongea vipi? Imechaji vizuri leo?
Iko sawa sawa.
Iko sawa sawa.
Duchu kapiga bonge moja la goli.
Mara kuna vijana wauni sasa hivi ukimaliza tu wenyewe wamekaa kukuangalia. Umeona wale?
Aniwaona wanangu wale.
Umeona wale? Asante sana.